Ni aje ni aje watu, hapo mko fiti, mko freshi. Leo nataka kuonyesha kazi ingine huko Deutschland. Niliwaambia huko Germany kazi ni mingi. Ndio nimetoa mask sahii, niko kwa ofisi. So huku Germany kazi ni mingi. Kuna kazi mingi mpaka kuna kazi ya kumwaga chumvi kwa barabara. So acha niwaonyeshe. Hii ni chumvi. Hii ya white hapa. Unasikia venye inalia ukikanyaga, sikia. Hii ni chumvi. Inamwagwa juu ya hii snow. Unaona snow inamwagika. Snow inamwagika kumwagika. So hii kazi msee apply during summer. Una apply unasema kazi yako itakuwa ya kumwaga chumvi kwa barabara during winter, ndio wasee wasislide, magari zisiteleze, baiskeli. So huko Germany kazi ni mingi. Kama hii ni job. Kuna msee anafanya kazi from 4 a.m. anakuja anamwaga chumvi. But umwagi na mkono, mko na kagari mnatembea nako ama lori, mkimwaga na cheki, yote ni chumvi, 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 chumvi kwa barabara. Alafu kuna nini? Kuna mwagika ice, no, snow at ice. Ndio hiyo snow inamwagika. Leo snow imeamua kututembelea, iko mingi. So come Germany, ukuja kama summertime, unashow msee mwenye amekuhost akuapply hii job. Iko na do poa, but ni miezi 3-4 juu ile winter noma inaanzanga December, January, February, tuseme March hapo. So kazi yako tu itakuwa tu kuamka asubuhi, unacheki snow inamwagika. Alafu hii ni chumvi, kanyaga unasikia it makes some weird sounds. Sikia. Hiyo ni chumvi na kuna drizzle. So niko nawaambia mkikaa Germany, unaambia host aingie pale kwa mtandao kwa apply job kama hii ya kumwaga chumvi kwa barabara. So unakaa tuseme ni mini job ama neighbor job, sijui juu sijaifanya. Naonanga hata watu asubuhi wakiamka washamwaga chumvi kwa barabara, ndio msee kanyaga hivi venye mimi nakanyaga hivi siwezi slide, and then inapunguza hii snow kwa barabara. So ni job poa. Ama kama winter time na wewe ni mtu wa mjengo, una apply kazi ya mjengo. Hiyo job huwa only during summertime na spring na autumn kidogo. Au majamaa hufanya job summertime, au watu wa mjengo na barabara wanatengeneza barabara during summer. Unapata ngapo wamekaa, jua ni kali. Mzungu manzee amekaa kwa jua mpaka ameturn red, anachapa kazi yake vifiti, alafu ni dopoa, alafu work for long hours. So unapata mtu kama huyo ana work during summer, ana work, ana work, ana work, ana work hata bila off. And then sasa during winter wanaenda holiday. Hao ndio unapatanga Mombasa huko na tudem tudem wanaenjoy jasho yao, wamerelax tu kwa beach. Hawa watu kazi yao ni ngumu juu uchomwa na jua during summer, juu huku summer time jua hukuwa kali bro. Hata Mombasa ni afadhali na huko Garissa, jua inakuchoma na parara, but wao kwa jua wanawaka. So wanafanya job yao vifiti, wanachapa wanachapa, tuseme from April, May, June, July, August, September mpaka Oktoba hapo. Ikifika November mtu anachukua holiday mpaka tena March. So jamaa anazunguka juu pesa ni mingi. Unapata anawaka tuseme 30 euro per hour ama 35 euro. Alafu tax yao si kama yetu. Unapata msee ako na do, amejenga pesa ingine mzuri juu yeye ni mtu wa mjengo, anaumia umia kwa barabara, so inakuanga hivyo. So kama huku unaweza apply job kama hiyo, kama wewe ni fundi, wewe ni engineer, ama una apply ya chumvi. Unacheki chumvi inakaa white, yote ni chumvi hiyo. Chumvi hadi huko mwisho, chumvi, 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 chumvi.
Chumvi everywhere. Yote ni chumvi. Yeah. So hii mtaa makazi ni mingi. Ama pia unaweza apply job ya kuosha washosho na waguka kwa mahomes. Bado iko na do, lakini mimi sijaipenda. Hii ya kuosha wanyanye kuna pesa, lakini jo zi. Alafu kuna kazi gani nyingine unaweza apply? Unaweza apply ya Lagerarbeit. Do ni kiasi lakini inakusukuma. Ama uapply Reinigungsarbeit. Reinigungsarbeit ni kazi ya kuosha osha. Yeah. Mnaenda mnaosha kama kibuilding fulani hivi ama shule, mnaing'arisha fiti, unapata doo yako. Alafu hiyo Reinigungsarbeit ya iko everywhere. Shida jo ni moja. Hiyo Reinigungsarbeit wase wamechukua ni Waturukai, Waitaliano, so wanakufinyilia kidogo. Bado ukipata Reinigungsarbeit ya Mjerumani, yani company ya Mjerumani, do ni poa. Unaweza wakata na €14 per hour hiyo ya kuosha. Unaenda mnaosha sema place kama hii. Hii ni petrol station. Mnakaa mnaosha hizo mavioo nini na nini chini. So ni kama contract. Mnakaa mtu mnaosha. Mkishaosha hiyo siku imeisha hivyo. Kesho nenda kama shule. Mkifika shule ya wanafunzi mnaosha nini na nini, hiyo siku inaisha. So ni kama unapelekwa huku na huku na huku. Then ukiwa na driving license it's more easier because wanakupatia job place different different, alafu una drive mwenyewe unaenda. But kama una license pia, unaona hii ni chumvi. Kama una driving license pia haina shida. Hiyo boss kama anakupick, mnaenda mnaosha, mkimaliza mnarudi. So ni job fiti, but lazima ukuwe msee wa bidii. Kama wewe si msee wa bidii huwezi work huku Germany. And then usichague kazi na kusema oh, namwaga chumvi kwa barabara asubuhi mapema, ama oh, naenda kuosha mabuilding. Itabidi umeosha kama wewe ni mtu wa bidii, hauna do. Basi wako na do wako Africa wana enjoy. Huku Germany ni kuhustle. Kuna starehe. Unacheki? Germany inanga starehe. Huku ni kwa mahustler. Ukuje ufanye kazi, ujienjoy, upate do yako. Ukienda Africa unaringa. Msi hata jua unafanya kazi gani Deutschland. So msiogope, kazi ni mob. Mkikuja huku una apply tu, and then ni must usome hizi ma language zao. So ukam Deutschland jua one year ni kusoma language. Unaenda shule unafundishwa hizi ma language zao, ushafundishwa vizuri, ushashikanisha, unaanza job. Juu lazima ubonge na wao, mnaongea ongea na wao kiasi during break time. Alafu huwezi learn Deutsch na siku moja ama siku mbili, lazima urelax, ukae one year, 2 year, you learn every day. Kama saizi unalearn kitu mgeni, ukifika tena hiyo mtaa unapata tena lugha ni tofauti. Kama salamu unaambiwa Guten Morgen hapa saa hizi, ukienda kwingine unaambiwa Servus ama Wie geht es. Bado ni salamu tu. So I'll end the video here. Hope mmesubscribe. Thanks for always commenting. I'll be giving you more details in the next video. So ciao ciao.